Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Official Hudhai Pi Updates. Leo tunaingia kwenye sehemu ya nne na ya mwisho wa mfululizo huu, ambapo hapa ndipo tutamalizia vipengele vyote vya mwisho vilivyobaki ili kukamilisha safari tuliyoanza tangu sehemu ya kwanza. Kama kawaida, kabla hatujaanza uchambuzi, naomba ukumbuke kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kulike video na kuacha maoni yako ili tuendelee kujijenga kama familia moja ya Pioneers. Katika sehemu hii ya mwisho tutapitia kwa utaratibu kila kipengele kilichosalia, tukifafanua kwa maelezo ya kina, mifano na mantiki ili kuhakikisha hakuna hatua unayobaki kuiuliza au kuikisia. Kwa hiyo, kaa vizuri, tuelekee moja kwa moja kwenye hitimisho la mfululizo huu.
Sehemu G: Information on the rights and obligations attached to the crypto assets. Taarifa kuhusu haki na wajibu vinavyohusiana na mali za kidijitali. G1. Purchasers' rights and obligations. Haki na wajibu wa mmiliki wa Pi. White paper inaeleza kuwa mmiliki wa Pi hapati haki yoyote ya kimkataba kutoka kwa issuer. Kushikilia Pi hakuleti ahadi ya faida, umiliki wa kampuni au huduma maalum kutoka kwa Pi Foundation au taasisi yoyote. Mtumiaji anawajibika mwenyewe kulinda private keys zake na kufuata sheria za nchi yake. Hakuna anayehusika na usalama wa token zako zaidi ya wewe mwenyewe. G2. Exercise of rights and obligations. Matumizi ya haki na wajibu. Pi haina haki yoyote ya kimkataba ambayo mtumiaji anaweza kuitaka kutoka kwa issuer. Umiliki wa Pi unatokana moja kwa moja na uwezo wako wa kulinda wallet yako. Ukipoteza private keys, hakuna mamlaka ya kukurudishia token.
G3. Conditions for modifications of rights and obligations. Masharti ya kubadilisha haki na wajibu. Blockchain ya Pi ni immutable, ikimaanisha historia ya miamala haiwezi kubadilishwa. Hakuna taasisi inaweza kufuta, kugeuza au kurekebisha miamala ya nyuma. Mfumo haupindishwi na mtu yeyote, hata foundation. G4. Future Public Offers. Matoleo ya umma ya baadaye. Hakuna mpango wowote wa kutoa Pi kama public sale. Pi haitolewi kwa kuuza moja kwa moja na taasisi za Pi. Njia pekee ya kupata Pi ni uchimbaji. Uuzaji unaofanywa na mtu binafsi ni wa hiari yake. G5. Issuer Retained Crypto Assets. Sehemu ya token zilizobakizwa na issuer. Katika supply ya bilioni 100, bilioni 10 zimetengwa kwa Pi Foundation kama hazina na bilioni 5 kwa liquidity pool. Token hizi zilitoka wakati wa Genesis na zinatumika kwa uendelevu, maendeleo na matumizi ya Pi ecosystem. G6. Utility Token Classification. Je, Pi ni utility token katika kipengele hiki? White paper inasema false, ambayo inaonyesha kuwa Pi haijaainishwa kama utility token katika sehemu hii ya MiCA. G7. Key features of goods and services of utility token. Sifa za bidhaa au huduma za utility token. Hakuna kinachotumika hapa kwa sababu Pi haijawekewa kama utility token katika G6.
G8. Utility Token Redemption. Mfumo wa kubadilisha token kwa huduma au bidhaa. Hakuna redemption mechanism kwa Pi kwa sababu utility token classification haitumiki hapa. G9. Non-trading request. Ombi la kutotumika kama token ya biashara. Kiashiria true kinaonyesha kuwa Pi haikusudiwi kuwa token ya trading chini ya MiCA. Lengo lake ni matumizi ndani ya ecosystem, si speculation ya masoko. G10. Crypto assets purchase or sell modalities. Taratibu za kununua au kuuza Pi. Hakuna taratibu rasmi za issuer kuhusu kununua au kuuza Pi. Pi haitolewi kwa mfumo wa public sale. G11. Crypto assets transfer restrictions. Vizuizi vya uhamishaji wa Pi. Hakuna vizuizi vya issuer kuhusu kuhamisha Pi. Vizuizi vya kisheria vinaweza kutoka kwa mamlaka za nchi, si foundation. G12. Supply adjustment protocols. Protokali za kubadilisha supply ya Pi. White paper inasema false, inaonyesha kwamba hakuna utaratibu wa kuongeza au kupunguza supply ya Pi baada ya Genesis. G13. Supply adjustment mechanisms.
Mbinu za kurekebisha supply. Kwa kuwa hakuna protocols za supply adjustment, hakuna mbinu zinazotumika hapa.
G14. Token Value Protection Schemes, mipango ya kulinda thamani ya Pi. False inaonyesha hakuna mfumo wa kulinda bei ya Pi. Thamani haidhibitiwi na taasisi yoyote. G15. Token Value Protection Descriptions, maelezo ya mipango ya kulinda thamani. Hakuna mipango, hivyo hakuna maelezo yanayohitajika. G16. Compensation Schemes, mipango ya fidia kwa watumiaji wa Pi. White paper inasema false, ikimaanisha hakuna fidia ya aina yoyote ikiwa mtumiaji atapoteza token au thamani kushuka. G17. Compensation Schemes Description, maelezo ya mifumo ya fidia. Hakuna mfumo wa fidia, hivyo hakuna kinachoelezwa. G18. Applicable Law, sheria zinazosimamia masuala ya white paper ya Pi. Masuala yanayohusiana na MiCA yatasimamiwa na sheria za Malta, huku masuala mengine ya kimkataba au nje ya MiCA yatasimamiwa na sheria za British Virgin Islands. G19. Competent Court, mahakama husika kwa migogoro ya Pi. Masuala ya MiCA yataamuliwa Malta, huku masuala mengine yote yakitawaliwa na mahakama za British Virgin Islands.
Sehemu H. Taarifa kuhusu teknolojia iliyotumika. Taarifa kuhusu teknolojia iliyotumika. H1. Distributed Ledger Technology. Teknolojia ya daftari lililogawanyika. DLT ni mfumo uliogawanywa ambapo database inashikiliwa na kuthibitishwa na washiriki wengi bila mamlaka kuu. Badala ya database moja ya kati, data husambaa kwenye mtandao mzima na kila mabadiliko yanahitaji makubaliano ya nodes. Hii huongeza usalama, kustahimili matatizo na uwazi kwa sababu hakuna mtu mmoja wa kuamini. Blockchain ni aina ya DLT yenye muundo wa blocks zilizounganishwa kwa mpangilio wa muda na kulindwa kwa cryptography. Sifa kuu ni usambazaji. Kila node inashikilia nakala ya ledger na inachangia kuthibitisha miamala. Usalama. Kila block ina hash ya block iliyotangulia, timestamp na data. Kubadilisha block moja kungehitaji kubadilisha zote na kupata makubaliano ya mtandao. Uwazi na kutobadilika. Miamala baada ya kuthibitishwa haiwezi kufutwa au kurekebishwa. Kundi la pili kuhusu protocols na viwango vya kiufundi vinavyotumika. Pi inatumia Stellar Consensus Protocol na mfumo wa Federated Byzantine Agreement FBA. Pi imejenga mfumo wake juu ya misingi ya SCP huku ikirekebisha baadhi ya vipengele kuendana na mahitaji ya mtandao wake.
H3. Teknolojia inayotumika. Pi Network ni blockchain ya Layer 1 inayotumia consensus algorithm iliyoendelezwa kutoka SCP. Hii inaipa uwezo wa kufanya maamuzi ya mtandao bila kutumia nguvu kubwa za kompyuta kama proof of work na kuifanya blockchain kuwa rafiki kwa simu na watumiaji wengi. H4. Mfumo wa makubaliano. Mfumo wa makubaliano unaotumika ni Federated Byzantine Agreement FBA. Mfumo huu unaruhusu mtandao kufikia consensus kupitia quorum slices bila kuhitaji nguvu ya kompyuta nyingi. Ni salama, haraka na hufanya Pi iwe blockchain inayoweza kuendeshwa na watu wengi bila gharama kubwa. H5. Mfumo wa motisha na ada zinazotumika. Mfumo wa mining wa Pi unalenga kuhimiza aina tofauti za michango. Kwanza, kazi ya kuchimba, ujenzi wa usalama kupitia security circles, kutumia apps za Pi, kuendesha node na kufanya lockup ya token. Mining rewards zinafuata formula inayobadilika kulingana na mchango wa pioneer na supply limits za mtandao. Hii inalenga kudumisha uendelevu wa token, kuhimiza decentralization na kukuza ecosystem. Base mining rate hubadilika kulingana na michango ya watumiaji wote. Kuna motisha maalum kwa lockups, node operation na app engagement ili kuunda matumizi ya kweli ya Pi.
KYC ni sehemu muhimu kuhakikisha wanaopokea Pi ni watumiaji halali. Mining haina ada yoyote. Kila muamala kwenye blockchain una gas fee ya 0.01 Pi.
H6 Use of Distributed Ledger Technology. Matumizi ya teknolojia ya DLT. Kipengele kinaonyesha true, ikimaanisha Pi inatumia DLT kama msingi wa uendeshaji wake. H7 DLT Functionality Description. Maelezo ya jinsi DLT inavyotumika. Pi ipo katika Pi Network Blockchain. Hii inaonyesha kuwa Pi inafanya kazi ndani ya mfumo wake wa blockchain ambao ni wa layer 1 badala ya kutegemea blockchain za nje. H8 Audit. Tathmini au ukaguzi wa teknolojia. False inaonyesha kuwa hakuna audit ya nje iliyowasilishwa kwa MiCA kuhusu teknolojia ya Pi kwa hatua hii. H9 Audit Outcome. Matokeo ya ukaguzi. Kwa kuwa hakuna audit iliyofanyika, hakuna matokeo. Information on the sustainability indicators in relation to adverse impact on the climate and other environment-related adverse impacts. Taarifa kuhusu vigezo vya uendelevu kuhusiana na athari mbaya kwa hali ya hewa na athari nyinginezo zinazohusiana na mazingira. I. Information on the sustainability indicators. Taarifa kuhusu viashiria vya uendelevu kuhusiana na athari kwa mazingira. Pi haitumii proof of work, hivyo haihitaji ushindani wa hashing power. Kutumia Federated Byzantine Agreement FBA hupunguza matumizi ya nishati kwa kiwango kikubwa kuliko Bitcoin na hivyo ina athari ndogo sana kwa mazingira. Huu ni ushahidi wa uendelevu wa teknolojia ya Pi. 1I1 Mandatory Information on Principal Adverse Impacts. Taarifa za lazima kuhusu athari zinazoweza kuathiri mazingira na tabia nchi. Hii sehemu inaeleza vipengele vya msingi vya mazingira vinavyozingatiwa katika consensus mechanism ya Pi, ikiwemo utumiaji wa nishati, muundo wa validators na usalama wa mfumo bila kutumia nguvu kubwa za kompyuta.
Name, jina la mfumo unaohusika. Jina lililotajwa ni PiBit. Hii ni marejeo ya mfumo unaotumika katika tathmini. S2 Relevant Legal Entity Identifier, kitambulisho cha kisheria cha taasisi. Not applicable inaonyesha hakuna kitambulisho cha aina hiyo kinachotumika hapa. S3 Name of the crypto asset, jina la crypto asset. Crypto asset inayochambuliwa hapa ni Pi. S4 Consensus Mechanism, mfumo wa makubaliano unaotumika. Pi inatumia Federated Byzantine Agreement au FBA, ambayo ni toleo lililoboreshwa la Byzantine Fault Tolerant Systems. Tofauti na BFT ya kawaida, FBA inaruhusu ushiriki mpana na decentralized kupitia mfumo wa quorum slices. S5 Incentive Mechanisms and Applicable Fees, mfumo wa motisha na ada zinazotumika. BFT na mifumo inayofanana hutegemea validators waliothibitishwa na wanaojulikana. Hawa validators wanahakikisha uaminifu wa mtandao bila kutumia umeme mwingi kama POW. FBA inayotumika kwa Pi ni toleo lililopanuliwa la BFT linaloruhusu mtandao kufanyika katika mfumo wazi na decentralized. Validators wanaweza kupewa motisha za coin rewards, kuondolewa kwenye mfumo endapo watakosea au kupata adhabu nyingine kulingana na mienendo yao. Ili mradi idadi kubwa ya validators wanafanya kazi kwa uadilifu, mtandao unabaki salama. Hii inaonyesha Pi ni blockchain yenye matumizi madogo ya nishati lakini yenye usalama wa juu.
Beginning of the disclosure period, mwanzo wa kipindi kinachochambuliwa. Taarifa zinahusu kipindi kilichoanza tarehe 29 mwezi wa 9 2025. S7 End of the disclosure period, mwisho wa kipindi kinachochambuliwa. Kipindi kilimalizika tarehe 12 mwezi wa 10 2025. Mandatory Key Indicator on Energy Consumption, kiashiria cha lazima kuhusu matumizi ya nishati. Hiki ni kipimo kinachoonyesha kiwango halisi cha matumizi ya nishati ya mfumo wa Pi katika kipindi kilichochambuliwa. S8 Energy Consumption, matumizi ya nishati. Matumizi ya nishati yaliyoandikwa ni
485.82718. Hii ni ndogo sana ikilinganishwa na blockchain za POW, ikithibitisha uendelevu wa teknolojia ya Pi. Sources and methodologies, vyanzo na mbinu zilizotumika kupima. Hapa inaelezwa namna data ilivyopatikana na jinsi ilivyokadiriwa. S9, Energy Consumption Sources and Methodologies, vyanzo vya taarifa na mbinu za kupima nishati. Data imetolewa na CCRI. Viashiria vyote ni makadirio kutokana na seti ya assumptions. Maelezo ya mbinu, data za nje na maelezo ya kina yanapatikana kwenye nyaraka zilizoorodheshwa.
Na mpaka hapo, ndugu zangu Pioneers kutoka Official Hudhay Pi Update, tunafikia mwisho wa uchambuzi wa white paper mpya ya Pi MiCA. Kwa wale wote mliofuatilia safari hii kutoka mwanzo hadi mwisho, hakika mmekuwa sehemu muhimu ya uelewa huu, na naamini kabisa mmepata jambo jipya lenye maana na linaloeleweka kuhusu mwelekeo mpya wa Pi ndani ya Open Network. Ikiwa umeelewa vizuri au kuna kipengele kimekushangaza au una mtazamo tofauti kuhusu jinsi white paper hii imejengwa, tuachie maoni yako hapa chini, tujue namna ulivyopokea na kuelewa maudhui haya. Kama kawaida, usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza kengele ya notifications ili usipitwe na video zetu zinazokuja kuhusu Pi Network. Bado kuna mengi mazito, mapya na yenye kufungua akili kuhusu mustakabali wa Pi. Usiache kabisa kuwa nasi. Asante kwa kutazama. Tukutane kwenye video inayofuata hapa hapa Official Hudhay Pi Updates.